Acha nikwambie hizi hisia, mimi nakupenda sana na nimekuridhia. Wewe bila mie mapenzi hakuna. Na tutachopanda ndo tutachovuna. Nikuache mimi labda merogwa, kichwani mwangu umenijaa. Oh, hana kuota nikilala, na usitake penzi haraka haraka, tufanye taratibu. Leo tusitokwe jasho, yani taratibu tena tusia
Mme wangu, nina shida na wewe.
Na wewe usione mtu anafanya kazi hapo.
ndacho nianze shingo au mbavu, kwa moyo wangu uko hapa.
Nilikwambia tu uje kuwafagilia tu hao ng'ombe utaki. Haya, njoo hapa.
Acha nikwambie hizi hisia, mimi nakupenda sana na nimekuridhia. Wewe bila mie.
Ndio nakusikiliza, maana yake usione mtu kashika kazi tu wewe. Eh, nimekaa ndani kwa hujaniambia. Nimeshakuja huku kucheza na ng'ombe wangu na nikuacha wewe uwafagilia hao ng'ombe utaki. Unawaacha tu wanakaa sehemu chafu, wanataka kuja kunywa maziwa tu na kunywa. Ndio nakuja hapa nimekusikiliza, niambie, unakaa unaniangalia, niambie unataka kusema nini? Niambie, nakusikiliza. Nakusikiliza. Niambie basi, mbona tukwazane? Nimeacha kazi zangu na kusikiliza.
Mbona mme wangu unanilaumu? Kuna kitu nataka nikwambie, unisikilize. Kuna mtu kaniambia una tatizo mme wangu, ndio nataka nikupeleke ukachekiwe.
Tatizo gani alikwambia? Nilikuwa nalo mimi. Na mlianzia wapi?
Twende kwanza mme wangu, kama utakubali ndio itajulikana huko.
Wewe alikwambia na tatizo gani?
Kila nikihitaji kitendo la ndoa mme wangu unakataa, tatizo nini?
Kwa hiyo ni tatizo gani? Unajua mke wangu na vile nitakuwa tukae tuongee, tujadiliane mimi na wewe. Usikurupuke kama hivyo. Ulitakiwa kwanza uniambie. Sasa huko mmeenda mmeongea nini mpaka mmekwambia nini? Na au ndio ushaanza kunitangaza?
Na hamna mme wangu, sikutangazi. Kila nikikuhitaji tendo la ndoa hutaki mme wangu.
Nitafikiria, nitakwambia.
Mpaka lini?
Ndio nitafikiria nakwambia. Ah. Mimi sipendi kweli na wengine nakaa nitoa kwenye kazi zangu, najua nataka kuongea kitu cha maana, kumbe unaongea vitu hata havieleweki.
Ha,
Najifikiria nitakwambia.
kitu si cha maana hicho mme wangu. Mme wangu njoo.
Sijaona kama kuna maana.
Mme wangu. Kwa hiyo ndo utaki? Wanaume wetu hawa kila tukizidiwa kuwapenda hawatutaki, ndio maana tunachepuka.